Itimiapo 2:30 za asubuhi, matumaini yangu unafuatilia Sports Arena ya 88.9 Wasafi FM pamoja na Wasafi TV. Na kitu ambacho kinakuja kwa haraka ni sauti ya mwamba Ahmed Abdallah, mtangazaji bora kutoka katika masafa haya 88.9. Simba Fans TV hatuna ajizi, tumekuja kuzungumza naye machache kuelekea mtanange wa michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba Lunyas dhidi ya Wydad Casablanca. Anaitwa Khamis Jeyara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Niko na Michael Saya nyuma ya kamera. Kuna mengi kweli kweli. Nikukumbushe ya kwamba Simba anakwenda kucheza akiwa na faida ya goli moja ambalo alishinda katika dimba la Estadio de Benjamin William Mkapa hapa Dar es Salaam siku ile ambayo Jinotos Baleke alifanya yake. Swali, je, Simba anakwenda kutinga katika hatua ya nusu fainali? Yetu macho na masikio ni kusubiri siku ya Ijumaa saa 3 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Nini kinakwenda kutokea hatufahamu. Tumwachie Mungu ndio mjuaji zaidi. Instagram Khamis Jeyara underscore Simba SC underscore Fans TV. Usituache mpaka pale ambapo nitakupa mkono wa kwaheri. Natumai utajifunza mengi kweli kweli. Mwamba, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Kwema kabisa.
Alhamdulillah, Sheikh.
Naam, imekuwa ni wakati mzuri alhamdulillah, tumekutana kwa mara ya kwanza tuje kuzungumza. Kwanza nashukuru kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kuzungumza nawe.
Nashukuru pia kwa kunipa nafasi ya kuzungumza katika chombo chenu.
Haya, shukrani sana. Mwamba, tuanzie kwanza safari ya klabu ya Simba. Klabu ya Simba imekuwa ikifika katika hatua ya robo fainali. Huu tunazungumza ni msimu wa tatu, huku msimu mmoja wa nne ulienda katika hatua ya shirikisho. Pengine utueleze kwanza experience hii ambayo Simba ameitengeneza katika kipindi hicho cha miaka takriban mitano inaleta tija gani katika soka letu la nyumbani, lakini pia inaleta push ama ile hamasa kwa timu nyingine ambazo zinahitaji kuweza kufanya kama anavyofanya klabu ya Simba.
Ni kweli kabisa, hizi performances ambazo Simba wanazionyesha kwenye michuano ya kimataifa, haya mafanikio ambayo wamekuwa wakiyafikia ni chachu kubwa sana kwa wenyewe, kwa vilabu wapinzani, lakini vilabu vichanga pia ambavyo vipo Tanzania na sio Tanzania peke yake. Nazungumza hata Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu ukizungumza Afrika Mashariki peke yake, mara kadhaa Simba amekuwa ni mwakilishi pekee hata kwenye hatua ya makundi, ukiacha robo fainali. Inaleta chachu, inaleta msukumo, na msukumo huu hasa unachagizwa kutokana na attention ambayo Simba wanaitengeneza, kwamba kweli Afrika Mashariki kuna upinzani, kuna timu ambayo itakutoa jasho, kweli Tanzania kuna timu ambayo inaweza ikapata matokeo, sio tu kwake, hata ikiwa kwako. Hii inachagiza vilabu vingine kupata hamu, kuhamasika, kutaka kufikia mafanikio hayo na hata kuyavuka. Na si hayo tu, ukitazama kwa upande wa shirikisho la soka Afrika CAF limekuwa likizungumzia sana klabu ya Simba. Sasa huwezi kuzungumziwa kama ni mbovu, unazungumziwa kama una potential. Wameiona potential ya Simba katika michuano hii, na ndicho ambacho pia kitawafanya scouts, kitawafanya wawekezaji, kitawafanya vilabu mbalimbali kutazama huku Tanzania kuna nini, Simba wana kitu gani? Kwa sababu biashara zimefanyika kwa miaka ya hivi karibuni, nakumbuka Miquissone ameuzwa, unakumbuka Chama na wengine wengi. Kwa hivyo inafungua milango mingi, inafungua milango mingi kweli kweli kwa soka hapa barani Afrika.
Naam, kama Wasafi Media mnafanya kazi kubwa kwelikweli kupitia kipindi cha Sports Arena. Mmekuwa mkiwa na desturi ya kualika maafisa habari wa vilabu ambavyo vinashiriki michuano hii ya CAF. Lakini inapokuja suala la kusafiri kidogo mnakuwa hamwapati kutokana na kuwa nje ya nchi. Lakini kitu ambacho tunaweza kuondoka nacho ni kukoti maneno ambayo wanazungumza wanapofika eneo husika. Ahmed Ally baada ya kuwasili katika nchi ya Morocco alizungumza ya kwamba ni kheri wachezaji wetu wakarudi watatu wakafia uwanjani kwa ajili ya kuweza kuitumikia klabu yao, kwa ajili ya kuweza kuitumikia nchi yao, lakini kwa ajili ya kuweza kuitumikia ukanda wa CECAFA. Ni timu pekee iliyobaki katika hatua hii ya robo fainali. Pengine maneno haya yana uzito kiasi gani kuelekea mchezo huu, hususan kwa mashabiki pamoja na wachezaji wenyewe husika?
Nafikiri yana uzito mkubwa kabisa ukizingatia anayezungumza maneno haya anatoka ndani katika klabu ya Simba. Kuna wakati ukiwa ndani unahisi unapata ile feeling, maneno ya aina hii yanahitajika kwa wakati huu, tunahitaji nguvu kiasi gani? Ndicho ambacho anajaribu kufanya. Ni nguvu ambayo inawatia moyo mashabiki, kwa sababu wanahitaji kutiwa moyo. Kwa sababu gani?
Inafahamika ukienda ukanda wa kaskazini ukikaa vibaya unaweza ukaondoka na mzigo wa magoli. Inafahamika ni jinsi gani timu za ukanda wa kaskazini mwa Afrika zimekuwa serious sana na hatua hizi za juu kuanzia robo fainali, nusu fainali na mpaka fainali. Inafahamika pia uwekezaji wao kuhakikisha wanafanikiwa huku na iwe ni jambo la kawaida kila msimu. Kwa hivyo unakutana na timu kama hizi, kwa sisi ambao tunatoka Afrika Mashariki, ukitaka usiuangalie uhalisia unaweza kusema tuko level nao moja kwa sababu ya ushabiki, lakini kiuhalisia hatuko nao level moja, wametuzidi.
Ametuzidi.
Kwa sababu leo tunazungumza katika timu 8 ambazo zimeingia robo fainali, ni Belouizdad na Simba peke yao ndio ambao hawajawahi kutoa taji la ligi ya mabingwa. Kwa hivyo wanatafuta nafasi ya kutoa kwa mara ya kwanza. Haiwezi kuwa rahisi, mara ya kwanza siku zote ni ngumu. Kwa hivyo nafikiri ni maneno ambayo yanaonyesha ile hamu ya kutaka kushinda mchezo huu licha ya kuhisi kabisa kuna ugumu kweli kweli. Haitakuwa rahisi. Na ndio maana nasema watu wamekwenda kupiga. Ile ni vita. Sasa vita siku zote unapoi-approach, unai-approach kwa akili, unai-approach kwa mbinu. Mbinu ambazo watatumia Simba ndizo ambazo zitakuja kuakisi maneno yao. Isitoshe tu kusema tunakwenda kupambana wakati uwanjani haitakuwa hivyo. Nafikiri kile kinachozungumzwa na kitakachofanyika vinatakiwa vishabiane.
Sawa, Ahmed, tukubaliane na kauli yangu moja. Tukikubaliana tutaendelea, kama tujakubaliana tuna skip swali. Je, mkamilifu ni Mungu pekee? Viumbe vyote hapa duniani havijakamilika?
Yaani hilo sio swali.
Sio swali, ni very correct, ni jibu,
Hilo sio swali. Hilo ni jibu. Mkamilifu peke yake ni Mungu.
ni Mungu. Simba ina weakness chache ambazo tunafahamu kama timu lazima iweze kuwa na weakness na strengths zake. Simba imekuwa ikiruhusu sana mipira iliyokufa, set pieces. Ahmed, swali langu, wewe ni shabiki mkubwa wa klabu ya Liverpool ambayo inashiriki ligi kuu Uingereza. Klabu ya Liverpool haina washambuliaji warefu kwenye vimo, lakini imekuwa ikishinda magoli ya vichwa katika mipira set pieces, kona, mipira ya foul. Nataka unieleze kitu kimoja kwa taaluma yako, lakini pia kwa ufahamu wako mzuri. Pengine tatizo hili linaweza likaondokana kwa klabu ya Simba kuruhusu mipira hii, kwa sababu ukiangalia vimo kama vinashabihiana, ukiangalia Joash Onyango, ukimwangalia Henock Inonga Baka, ukimwangalia Sadio Kanouté, bado vile vimo vinashabihiana na wale wachezaji ambao wanakwenda kukutana nao. Je, tutegemee kuona nini ama kuna kitu gani ambacho Simba anatakiwa waingie nacho, lengo ni kuepusha haya mambo?
Nafikiri kuwa mfupi sio ulemavu, ni namna ambavyo utaitumia hali ya wewe kuwa mfupi kuwa bora katika maeneo mengine. Siku zote unapokuwa na mapungufu, let's say eneo la mipira ya juu, lazima ku prioritize. Na anaye prioritize sasa ni kocha.
Ndio.
Baada ya kuliona tatizo. Kwa sababu kama sisi watu wa nje tunayaona matatizo, itakuwa rahisi kiasi gani kwa kocha kuyaona? Very easy kwake. Na wanafanya hivyo kila mara. Tatizo la mipira ya juu sio tu kwa Simba wala Yanga, ni Tanzania nzima, na unaweza ukaenda hata Afrika.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu vilabu hivi vinavyotoka ukanda wa kaskazini ama maeneo mengine, wanapotambua tu huu ndio udhaifu wako, trust me, watautumia na watakuadhibu.
Ndio.
Sasa nafikiri ni jinsi ambavyo tunaweza kukubali kwanza tatizo. Ukishalikubali tatizo, sababu tumeona mara nyingi watu wanakingia na kifua, limetokea tatizo la mipira ya juu, umesema beki alikuwa na makosa, hamna lolote, tunaelewa, lakini tunabidi tukiri.
Ndio.
Na uzuri majuzi nafikiri kabla hawajaenda kucheza mchezo wao kule Nigeria, Cedric Kaze alizungumza na alikiri kwamba ni tatizo ambalo limewasumbua.
Ndio.
Utakumbuka walifungwa na Real Bamako, wamefungwa na Monastir, yani imekuwa inajirudia.
Ndio.
Sasa kuondokana na tatizo hili lazima uwe bora katika eneo lingine. Ukiruhusu magoli ya aina hii, basi nawe funga. Sijui umeelewa?
Ndio.
Kwa sababu kuna mbinu, kuna ufundi, kuna kupanga mikakati kwa ajili ya muda mrefu na muda mfupi. Sasa kama kwa muda huu mfupi huwezi ukalimaliza tatizo kabisa, tazama maeneo ambayo una strength. Kama una strength kwenye counter attack inabidi ufanye, lakini kwa jitihada kubwa technically, kwa matatizo ambayo yapo inabidi zitumike nguvu kubwa kupunguza madhara. Inaweza ikawa sio kumaliza, ila ni kupunguza. Umesikia kuhusiana na Wydad, wanaweza kuwa na mshambuliaji wao ambao wamekuwa wakimtumia kwenye mipira hiyo. Simba wanafahamu Na wanajua kwamba watakwenda kukutana naye, wameanalyze vitu vingi. Kwa hivyo wanapaswa katika mazoezi yao kusisitiza, lakini kuboresha yale mapungufu na kuwa nguvu, hatimaye kwenda kukabiliana na changamoto kama hizo.
Bana, last questions, Ahmed, nataka uniambie kazi muhimu na kazi kubwa anayopaswa kuifanya Ali Salim. Ana hati safi tatu. Amechukua dhidi ya Hefa, amechukua dhidi ya Yanga, amechukua dhidi ya Wydad nyumbani. Kwa namna yoyote ile lazima washambuliaji wa Wydad waweze kumfikia Ali Salim. Jukumu gani kijana huyu mdogo kama atapewa nafasi ya kuweza kuanza kikosi cha kocha Robertinho Oliveira anapaswa kulifanya kwa 100%? Lengo ni kuweza kulinda clean sheet, aidha asiweze kufikiwa kwa namna yoyote.
Nafikiri kwanza Ali Salim katika hii safari yote umeitaja, kuanzia mechi ya watani wa jadi mpaka mechi dhidi ya Wydad, hakuwa hata na watu, alikuwa peke yake maskini, kwa sababu watu wengi hawakuweka imani kwake. Ukiwasikiza watu wengi kuelekea kwenye mechi hizo walishajua kwamba bwana yuko Ali Salim, basi Simba wameumia, sijui umeelewa.
Ndio. Tushafungwa.
Kwa hivyo alikuwa peke yake, hakuhitaji ushauri wa mtu yoyote nje isipokuwa makocha wake, kwa sababu aliamini mafunzo ambayo ameyapata, uzoefu ambao amekuwa akiupata kuwatazama magolikipa wenye uzoefu mkubwa kama Aishi Manula unamuongezea kitu, na ndicho mechi ya watani wa jadi pressure yake unaielewa.
Ndio. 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 Ndio.
Nje ya uwanja ni shughuli, sijui ndani inakuwaje, kubwa sana.
Ndio.
Mechi dhidi ya Wydad unakutana na bingwa mtetezi wa ligi ya mabingwa, ligi ya mabingwa Afrika, unapata clean sheet.
Ndio.
Sasa vitu ambavyo anavifanya Ali Salim ni kuhakikisha yuko ndani ya basics za golikipa, ile misingi ya golikipa ukishaifuata, kitakachofuata ni ile defensive mechanism ya timu nzima, kwa sababu leo Simba inafungwa, huwezi kumlaumu tu Ali Salim peke yake, wala huwezi kuwalaumu mabeki.
Ndio. Ndio.
Kuna viungo wanaingia huko huko, kuna namna ya kufanyiwa pressing, namna gani mnafanya recovery ya mpira na mambo mengi. Kwa hiyo ni science kubwa sana kuzuia mpira, lakini magolikipa bora duniani wengi wamefungwa magoli ya kizembe.
Ndio.
Isitokee amefungwa goli ikawa ndio mwisho wake. Unafahamu maneno ya mitaa ya Kariakoo itakuwa ni mengi sana.
Ndio.
Nafikiri yeye kama yeye, hii michezo miwili imemjengea confidence ya hali ya juu sana.
Ndio.
Binadamu yoyote asikwambie mtu, akishajiamini anaweza kufanya vitu vikubwa sana. Kwa hivyo mimi naamini ni golikipa ambaye ataendelea kuhitaji ulinzi kwa mabeki wake, kwa sababu so far mpaka sasa hivi Inonga, Joshua Onyango wamekuwa wakicheza vizuri sana.
Ndio.
Amekuwa akilindwa vizuri mno, lakini kwa hata zile hatari ndogo ambazo zimekuwa zikimfikia na kubwa amezikabili vizuri.
Ndio.
Kwa hivyo hahitaji ushauri sana, anahitaji kustep up. Alichokifanya dhidi ya Yanga kinaweza ikawa ni tofauti dhidi ya Wydad, mechi ya hapa nyumbani na kule mechi ya ugenini afanye zaidi ya kile ambacho alifanya.
Ndio.
Mimi na imani naye kubwa sana, na ninaamini hata leo hii Simba wanamleta golikipa mwingine, nafikiri anastahili kuwa golikipa namba 2.
Ndio. Namba 2.
Namba 2 kabisa, kutoka Aishi Manula anafuata yeye. Alafu huyu anayekuja, kwa sababu huyu anayekuja atakuwa na mtihani mkubwa Sheikh.
Ndio.
Kwa sababu ya kwanza, una CV gani? Umeshadaka mechi ya Simba na Yanga?
Ndio.
Umeshakudaka mechi ya ligi ya mabingwa robo finali dhidi ya Wydad Casablanca, mabingwa watetezi.
Ndio.
Sasa unamwambia nini? Tena hajafungwa goli hata moja.
Ndio.
Kwa hivyo nafikiri hali ya kujiamini kwa binadamu inaweza ikamfanya afanye mambo makubwa kabisa. Hahitaji kushauriwa sana, anahitaji kustep up.
Zungumza na mashabiki wa Ahmed, zungumza na mashabiki wa soka nchini.
Mashabiki wa Ahmed, nawakubali sana mashabiki wangu. Kuna mashabiki ambao wamenifuatilia toka naanza kazi hizi mpaka leo niko nao, na wale ambao hata wewe, jambo la kushukuru, na wale ambao wanazidi kuongezeka siku hadi siku.
Wa kwanza mie. Ndio. Ndio.
Mimi nitaendelea kuwa mtu ambaye siridhiki kwa maana ya pale nilipofika.
Ndio.
Siku zote nimekuwa nikiji evaluate kuanzia jana nimefanya nini, leo nafanya nini, kesho nisifanye nilichokifanya leo na juzi, na wategemee makubwa kutoka kwangu kama kawaida, miguu yote huku na huku unaweza ukaniona nafanya mambo mengi kusema ukweli, lakini ndani ya tasnia.
Ndio. Ndio.
Na mashabiki wa soka, tusiwe mashabiki maandazi, tusiwe mashabiki wa kufungwa mechi moja alafu unaanza kuongea. Unajua kuna maneno ya akiba, unaweka wakati unaweka akiba Watu wanaweka hadharani hata vitu vya chumbani.
Ndio.
Hapana, hebu tuwe na star.
Ndio.
Wanasema ukiwa na hasira sana ama na furaha sana, unatakiwa ujizuie kuzungumza, kwa sababu unaweza ukapitiliza mipaka.
Ndio.
Na wao kama mashabiki wana haki ya kuyasema haya, lakini kuna wakati kuna star.
Ndio. Ndio.
Leo utasema hivi, lakini kumbuka kesho kutwa watakufurahisha, utayasahau yote yale.
Ndio. Alafu utaletewa kile kiclip.
Ndiyo, hiki hapa unasemaje? Kwa hivyo nafikiri tupende kwanza soka kabla ya kupenda hizi timu.
Bana, umetisha sana, asante sana.
Shukran bro.
La mushkil fi.
Alhamdulillah Jason.
Inshallah. Bana, huyo ni namba 9 bora ya muda wote, Ahmed Abdallah, mtangazaji kutoka 88.9 Wasafi FM, akiunguruma katika kipindi cha Sports Arena na Sports Coach cha Wasafi FM pamoja na Wasafi TV. Kabla ya kuondoka, nikwambie kitu kimoja, enenda wima katika ndoto zako, utaishi vile unataraji. Naitwa Khamis Jeyara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Nilikuwa na Michael Isaya nyuma ya kamera. Hii hapa ni Simba Fans TV. Tukutane muda na wakati mwingine. Bye bye.